Huyu jamaa anaitwa Joe almaarufu Batista. Sasa huyu jamaa ni miongoni mwa wauaji wa kukodiwa. Ashapewa misheni kibao sana na ashazifanikisha, ashaua watu wengi sana kila kona ya dunia, na mara nyingi sana akitumwaga kazi hajawahi kufeli. Sasa movie inaanza kutuonyesha jengo moja la mabilionea ambalo mara nyingi sana mabilionea wanaendaga hapo kwenda kuenjoy na mastarehe yao nini, na kama wanahitaji kupata burudani labda ya kutazama labda wasanii wanavyoperform stejini. Anaonekana jamaa anaingia na mabebe yake pale kwenda kuenjoy mle ndani. Kwa upande wa pili akiwa anaonekana Batista kama katumwa hivi kwenye mission fulani hivi ambayo ni special kabisa hapo hapo ndani ya huo mjengo wa kibilionea. Mara kidogo anaonekana jamaa anawekewa ulinzi mkubwa sana ambaye kaingia na mubebe yake pale kwenda kuenjoy na show. Sasa wakapata sehemu ya kwenda kukaa kule juu. Mara baada ya kukaa bwana dakika kadhaa, jamaa akaanza kufanya mazingira yake. Sasa inaonekana alikuwa na shida na yule bilionea ili mradi aweze kumtoa uhai wake, na inawezekana kabisa lilipwa pesa keshi au vipi. So akaanza kumfuata, hata kama walinzi walikuwa wako wengi sana wa kumlinda, lakini jamaa alionyesha ushujaa wake pale na harakati za kuonekana anafanya mauaji fulani ya kimya kimya. Sasa kingine, jamaa alikuwa na ugonjwa mmoja, yani kichwa chake kilikuwa hakijakaa sawa. So kulikuwa kuna time inakuja anasikia noise afu anakuwa anashindwa kufanya kitu chochote kwa sababu maumivu yanakuwa ni makali zaidi. Sasa bosi akiwa na cheki wale wadada na wale washikaji ambao wana perform kule chini, jamaa akatokea alafu akampiga shaba na zile akapita hivi. Sasa mwisho wa siku, mara baada ya watu kuona kama kuna vurugu pale ndani, wakaanza kukimbizana huku na kule. Mara baada ya kukimbizana huku na kule, yule bidada ambaye alikuwa anaperform pale stejini akawa sasa anachukua simu ili aweze kumpigia rafiki yake amwambie kwamba huku bwana kumetokea hivi na vile. Mara anachukua simu bwana akaangushwa. Mara baada ya kuangusha ile simu ikawa imesogea kidogo kwa mbele yake, watu wakaanza kumpusha, wakaanza kumkanyaga nini. Mara ghafla akatokea Joy ambaye ni Batista, akatokea pale akamsaidia, akainua ile na ile simu yake akampatia. Mara baada ya kumpatia akamtoa hadi nje. Mara baada ya kumtoa nje, sasa bidada akawa anahitaji kuzungumza naye mshikaji maneno kadhaa. Jamaa pale pale akawa anasikia tena ile hali ya nyenzi yani kwenye kichwa chake. Mara baada ya bidada kuomba msaada, kugeuka kuomba msaada, anarudi tena anakuta jamaa tayari ameshatembea, ameshapita na 50. Kidogo tunakutana na bidada ambaye anaitwa Fina. Fina bwana, harakati zake ni kusafishaji wa madawa ya kulevya. Sasa kitu ambacho tulikuwa kijua ni kwamba mtu wa mwisho kabisa kumuua Joy alikuwa ni mzee wake sasa huyu Fina. Sasa na Fina kwa niaba aweze kulipiza kisasi, sasa alichoamua yeye kukifanya ni kuanza kuwacheki wauaji wengine ambao wako sehemu tofauti tofauti duniani, kuwapa hiyo oda ya kuweza kumuua Joy ambaye sio mtu mwingine hapa tunazungumzia Batista, na kuweka pesa mingi sana, ni dola 400,000 za Kimarekani, ambaye mtu yote ataweza kumuua Batista ataweza kupata hiyo pesa. Sasa akaanza kutuma kwa wauaji mbalimbali duniani ili waweze kushobokea hilo dili, kila kitu kiweze kukaa sawa, kuweza kumuua Joy. Sasa grupu ya kwanza lilitoka Korea na likamfuata kabisa hadi New York City, jamaa ambapo anaishi, na mara baada ya kumfuata hadi nyumbani kwake bana, kilichowakuta wale wote waliuawa mauaji ya kikatili kabisa, na wengine wakiwa wanamfuata, maana walikuwa wanatumia location hadi sehemu ambazo alikuwa anapita. Watu wa pili bado walikuwa na washikaji fulani hivyo mapikipiki, yani ni mtu na blaza wake wanakubaliana kinoma na ni wauaji wakubwa sana, nao wakawa wamemfuata, wakawa wamefeli, nao wakawa wameuawa wote yani. Na kundi la tatu ni la Michael Dudikoff akiwa na bro wake, nao wakajaribu, nao wakawa wameuawa. So yule dada ambaye akatuma ile mission akaanza kushangaa, kwa nini kila watu ambao nawatuma na nimetuma watu maarufu kabisa duniani, kwa nini wote wameuawa na wai wauawe? Akaanza kuzidisha sasa, kuanza kutuma ile order sasa, na wauaji wakawa wanalipokea ile swala wakizingatia kwamba ni dola 400,000, sio pesa ya kitoto. So mwisho wa siku akateketeza wote, yani wote ambao walitumwa kwenda kumuua, yani wote akawa amewamaliza. Na pale bidada sasa ndo akaamini kabisa, na japokuwa aliuawa na mzee ambaye ndo alikuwa anamtii, yani Mr. Joy ambaye yani ndo alikuwa ndo bosi wake ambaye alikuwa anamtuma mission, yeye ndo alienda kumuua yule bosi, yule bidada ambaye alikuwa anawatuma wale wauaji kumfuata Mr. Joy ambaye ndio alikuwa anatoa oda. Bana, hii ni new movie kabisa 2024 inaitwa The Kills Game. Yani humu ndani yani ni mkono mkono, humu ndani yani ni mauaji mauaji fulani hivi ambayo yani anasisimua na ni mtu yani ni movie fulani, mimi ni miongoni mwa movie ambayo nimetokea kuipenda sana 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 na sichoki kuirudia, yani toka nimeanza kuitazama. Thanks sana kwa kutenga time yako, tukutane tena time nyingine.